NBC Championship League. Championship League Highlights.
Tangu kuanza mwaka 2024, hii ikiwa ni weekend nyingine ya pili tangu kuanza kwa mwaka mpya wa 2024. Weekend zetu zote tuna enjoy. Wewe zako una enjoy wapi? Sisi kwetu tuna enjoy katika michuano ya NBC Championship League. Karibu sana Mwadui Complex, karibu sana Shy Town, karibu sana Shinyanga. Hapa ndipo ambapo tutakwenda kutazama mchezo mwingine mzuri kweli kweli wa kuvutia, ukiwa ni mchezo wa duru la pili, Stand United dhidi ya TMA, hapa hapa katika uwanja wa Mwadui Complex. Timu ambazo zina kumbukumbu nzuri kweli kweli katika mchezo uliotamatika katika duru la kwanza ulipozikutanisha timu hizi mbili pale Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha pale walipokutana, timu hizi zilitoshana nguvu ya kuto kufungana, kwa maana ya suluhu ya kuto kufungana. Wakati huo TMA wao walikuwa nyumbani na ulikuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa NBC Championship League, na ndipo ambapo zilikutana. Kama ambavyo ilikuwa katika mchezo uliopita, ndivyo ambavyo inakuwa pia katika mchezo huu, ikiwa ni mchezo pia wa ufunguzi wa duru la kwanza. Wanakutana hapa hivi sasa, Stand wao ndio wako nyumbani wakiwa wanautumia uwanja wa Mwadui Complex kama uwanja wao wa nyumbani, wakati hii ni mission ya kanda ya Ziwa kwa TMA mara baada ya kutamatika na alama tatu katika mchezo wa duru la kwanza ule ambao waliutamatisha wakiwa wakicheza dhidi ya Copco pale katika jiji la Mwanza. Sasa wamesafiri na wako hapa hapa kanda ya Ziwa, wamekuja Shinyanga, na wakimaliza mchezo huu pia wataelekea Biashara United kule Mara Musoma kwa ajili ya kucheza dhidi ya Biashara United, ikiwa ni mission ya kusaka alama katika kanda ya Ziwa. Waamuzi watakao simamia sheria 17 za kabumbu hii leo ni Julius William kutokea Manyara, atakuwa akisaidiwa na waamuzi wake wawili. Wa kwanza ni Kasim Safisha kutoka Pwani, wakati Lea Petro kutoka Pwani pia atakuwa mwamuzi msaidizi namba 2. Fourth official ni Shadrack Mwajomba. Hao ndio ambao watakuwa wakimsaidia mwamuzi katika kuhakikisha kwamba anatoa tafsiri njema ya matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakijiri uwanjani wakati mchezo ukiwa unaendelea. Picha pamoja, picha kumbukumbu ndio kitu kingine ambacho kinaendelea hivi sasa, wakati waamuzi hao sasa wanawaita wachezaji kwanza. La kwanza ni kuzungumza na magolikipa wa timu zote mbili. Wakati huo pia manahodha wa timu zote mbili nao pia wamesogea. Yuko Yunus Dadi pale, yuko Mackenzie Ramadhan kutoka Stand United, lakini pia Wilson Edwin Nangu naye pia hapo hivi sasa. Picha ya pamoja, picha ya kumbukumbu napatikana hapo, picha nzuri kabisa, ikiwa pia Matchcom naye pia amekwenda kupata picha ya kumbukumbu leo kabla ya kuanza mchezo. Wakati huo pia waamuzi nao wanapiga dua ya pamoja kabla ya kuanza kwa dakika 90, dakika 45 za mchezo. Ramadhan Rashid ameendelea kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Stand United. Hakuna mabadiliko makubwa sana, lakini hii leo ameingia Haji Saidi kwenye eneo la kiungo, wakati Emmanuel Aule yupo, Dennis Richard pia, Mansur Yusuf pamoja na Marijani Twaibu. Marijani Twaibu hii leo hajaanza kwenye kikosi cha kwanza. Marijani Twaibu na makosa kidogo hapo, lakini Marijani Twaibu katika kikosi cha kwanza hii leo hajaanza, yuko bench. Na walioanza kwa upande wa Stand United ni Dickson Benkazi, yuko Dennis Richard, yuko Miquissone Oswald, wakati Haule Emmanuel pia yupo na Tatizo Shem. Wengine kwenye eneo la kuzuia ni wale wale, Yunus Dadi, Boniface Juma, Andrew William pamoja na Mackenzie Ramadhani. TMA sasa kikosi chao mabadiliko kadhaa. Abdallah Tei amerejea kwenye kikosi na ni miongoni mwa mabadiliko mengine ambayo yamefanyika, wakati Yusuf Abdul mlinda lango namba 1 naye pia amepewa nafasi ya kuanza hii leo. Ni miongoni mwa mabadiliko machache ambayo yamefanyika katika kikosi cha TMA hii leo, wakati pia Mohamed Abubakar Fundi naye pia ameingizwa kikosini, lakini kwenye eneo la kuzuia wako wale wale kwa maana ya Wilson Edwin Nangu, Godfrey Masubugu, yuko Gabriel Benedicto Lusingo pamoja na Ali Bakari Shomari. Hizi ni mbavu za kulia na kushoto. Kwenye eneo la kushambulia Frank Francis Ngamba pamoja na Abdulaziz Shahame wako hapo. Huyu hapo kocha Maka Mwaluisi Alikuwa katika kikosi cha Mbeya Kwanza katika duru la kwanza, lakini ametamatisha duru la kwanza akiwa ndani ya kikosi cha TMA akichukua nafasi ya Ngawina Ngawina. Liko shwari. Yes, karibu sana, kipenga kimesikika kwa uzuri kabisa. Ni wasaa kwenda kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mechi iko live kupitia TV3. Pasi kwa uzuri ile imefika, pitisha mguu ule katika nafasi nzuri. Haya, bado yuko na boli na mhesabu Dennis Richard, yuko na mpira Dennis, meiweka vipas. Makosa amefanyika, ni penalty. Alikwenda kukaba vibaya, imekuwa penalty. Makosa mapema mapema tu yamefanyika na mwamuzi anaashiria kwamba mpira ulifika katika mkono na ameona vyema Julius William kutoka Manyara. Atak Masara hata kidogo, moja kwa moja amekwenda kwa mlinda lango kwa ajili ya kumpa maelekezo. Yusuf Abdul anapewa maelekezo muhimu, anaambiwa utakaa hapa, hili ndio eneo lako ambalo utatokea kwenda kuchukua mpira, mstari huu, eneo zuri sana hilo. Tazama penalty hiyo, anashusha pumzi Dennis Richard, Dennis Richard siwasikii, anawaambia wana Stand United, wana chama la wana, kama siwasikii hivi siu. Imepigwa hapa katika uwanja wa Mwadui Complex. Wametangulia, hii ni mechi yao ya pili mfululizo wakiwa wanatangulia. Bao la uzuri kweli kweli akiwa amefunga Dennis Richard. Anawaambia siwasikii, sisikii makelele, sisikii milio. Mlinda lango Yusuf Abdul limekuwa ngumu. Ishara ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ndicho ambacho amekifanya Dennis Richard. Bao zuri kweli kweli kupitia mkwaju wa penalty. Ilikuwa ni mkwaju wa penalty walioupata Stand United, akakaa kwa utulivu kabisa Dennis Richard akimtazama Yusuf Abdul. Hatua za kimahesabu akaupeleka mpira pabaya mno. Yusuf Abdul akienda eneo jingine na mpira ukaenda eneo jingine. Umekuwa mapatamu sana, imekuwa pazuri na wamefanikiwa kupata bao la kwanza. Wa mwisho kabisa ulikuwa ni wa Abdulaziz Mamus Shehame. Rashid ametupa mbele, cheza nangu, rejeshwa tena, anaambiwa tatizo Shemu amecheza madhambi dhidi ya Paul David Charles, nyota wa zamani wa kikosi cha vijana cha Coastal Union, cheza under 20 pale kwa wanamangu Shitanga pale. Tei Wanyama Mechop mali, gonga mpira katika nafasi nzuri, umekwenda nje. Ilikuwa ni kama masara masara hivi, lakini jinsi ambavyo alikwenda kuupeleka mpira Frank Ngamba umepita sentimita chache sana kutoka katika lango. Imekuwa pona pona yao Stand United. Moja kati ya kitu ambacho ni changamoto kwao mara nyingi wanapotangulia inakuwa ni issue kweli kweli kuendeleza moto ule ambao wameanza nao. Tokea pia katika mchezo wa mwisho dhidi ya Pan Africa pia. Haya, weka katika njia sasa. Andrew William ameinyonga cross ndani katika nafasi nzuri. Umeachwa mpira umekwenda nje, mlinda lango Yusuf Abdul kiamua kuacha tuna umeelekea nje. Huyu ndo mlinda lango namba 1 wa kikosi cha Stand cha TMA. Katika mchezo uliopita TMA wakicheza dhidi ya Copco walifanya mabadiliko kwenye eneo hilo. Peleka mpira nje, Yunus Dadi anacheza zaidi upande wa kulia aliko pia Mackenzie. Katika wale mabeki watatu yeye anacheza kama right back, right center back. Ni beki wa kati lakini anayetokea zaidi kulia. Abdallah Tei, unaweza kumuita Wanyama au unaweza kumuita Dulla Makaburi. Haya, umecheza tena kwa uzuri lakini amekwenda kuchukua mlinda lango Ramadhani Rashid akiimeza mazima. Alitaka kuparaza mpira ule Frank Francis Ngamba lakini haukukaa vizuri. Yunus Dadi cheza na Emmanuel Haule, tafuta Mackenzie, dondoshiwa tena Mackenzie katika nafasi nzuri, weka katika njia sasa, amepita na boli ile. Dennis Richard mpira umekwenda mbali, wenyewe wanamuita Aguero. Dennis Richard wakiwa wanamuita Aguero, kimuona hivi mfupi mfupi. Haya, wa kwanza amekuwa Andrew William, peleka mpira umekwenda mpaka nje.
Kwa kurusha. Ukitaka kujua kama shughuli ni pevu kweli kweli tunapokutana timu hizi, basi tazama matokeo ya mchezo uliopita, kwa maana ya mchezo ambao uliwakutanisha wawili hawa, ikiwa ni katika yule mchezo wa raundi ya kwanza kabisa, mchezo ambao ulipigwa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale. Mechi ilipigwa tarehe 10 mwezi wa 9, Sheikh Amri Abeid, mchezo ambao ulitamatika kwa suluhu ya bila kufungana. Gabriel Benedicto Lusingo memba Lusingo cheza mpira katika nafasi nzuri, oh, bado tena double save. Cheza, oh! Umekwama wavuni. Wakati wakiwa wanazembea zembea hawaelewi, Ali Bakari Shomari ameukwamisha mpira wavuni. Alifanya double save Ramadhani Rashidi, lakini haikutosha. Wakati huo mabeki wa Stand United wote ni kama walikuwa wamepigwa na butwaa, wamebaki tu wanashangaa hawaelewi. Imekuwa ngumu kweli kweli. Kwa mganga kuna msiba, kwa shetani nako kuna msiba. Hali ngumu kweli kweli, 1-1 mpaka hivi sasa. TMA wamesawazisha. Mwamuzi Julius William amewaita watoa huduma kwa ajili ya kuja kumtazama. Wanacholalamikia Stand United ni kama mpira ulikwenda kupokwa katika mikono ya mlinda lango Ramadhani Rashid, lakini hata hivyo tayari mwamuzi ameshaamua, hakuna kitakachobadilika. Hata mwamuzi wa pembeni naye alionyesha ishara ya kwamba tayari ni mpira uliokwama wavuni kihalali. Kadi ya njano mwamuzi ameshaishikilia mkononi, bila shaka anakwenda kuonyeshwa mtu kadi ya njano hapa. Bao la kusawazishwa likifungwa na Ali Bakari Shomari. Ni mpira ambao ulikuwa wa kutenga, Gabriel Benedicto Lusingo akaupiga moja kwa moja ukaenda kwa mlinda lango Ramadhani Rashid, akaupangua mpira ule ulikodondoka kukawa na papatu papatu. Abdulaziz Malmos pia akajaribu kufanya jambo, lakini ulipomkuta Ali Bakari Shomari, nyota wa zamani wa Simba na Mtibwa Sugar, alichokifanya ni kutumbukiza mpira na kukwamisha katika nyavu. Bao la kusawazisha. Uzani umekaa sawa sawa sasa. Mpaka sasa Mwadui Complex imeshashuhudia mabakini, aliyecheza ni Boniface wa kwanza. Lusingo. Lusingo na mpira, cheza na Paul David Charles. Shahame amempindua vizuri, Shahame amempindua Tatizo Shehemu, anakwenda kwa kasi yake. Shahame sasa amemzunguka tena mtu, Shahame bado tena yuko na mpira kwake Paul Charles. Lusingo ameamua zaidi kuingia ndani, cheza kwa Mudi Fundi, imewekwa upande wa pili kwake Ramadhani Salum, kama anapiga hivi Ramadhani Salum sasa weka katika nafasi nzuri, chezo Frank Francis Ng'amba amewatepwetesha Stand United mpaka hivi sasa. Hii cross nzuri kweli kweli, Ramadhani Salum jicho la mwewe akimtazama kwa uzuri kweli kweli Frank Francis Ng'amba aliibia na akauona mpira ulipodondoka ni pazuri mno. Alichokifanya ni kwenda kuweka tu mguu, akabaki amesimama Ramadhani Rashid. Wakati huo kama kawaida yao Stand United mabeki wamebaki wamesimama, wamebung'aa tu, wamepigwa na butwa, hawaelewi. Nyavu zimebaki kutikisika tu. Bao la pili TMA Stars 2, wakati wenyeji Stand United bao 1. Mchezo unaendelea, haelewi sasa Abubakari Mgazija, licha ya kwamba ameweka idadi kubwa ya mabeki wakati, lakini wanaruhusu mabao ya kizembe na ni kama wamelala tu hivi. Mabao mawili ya namna ya kufanana. Haya, tazama kona hiyo, menyongwa na Lusingo katika nafasi nzuri, amekwenda kucheza na kuondosha Ramadhan Rashid. Metua tena, bado anao Ramadhani. Ramadhani amegonga mtambo wa panya.
Abdulaziz Malmus Shahame, mfupa uliomshinda fisi umekuwa mwepesi mno mbele ya Abdulaziz Shahame. Bao zuri sana lile, ametumbukiza mpira wavuni kiuzuri maridadi sana, mpira ambao ulikwenda mwanzo ukagonga mtambao wa panya, kwa mara ya pili ukimkuta Abdulaziz Shahame amekwenda kutumbukiza fresh tu. Bench la ufundi la Stand United ni kama hawaelewi nini ambacho kimetokea. Andrew William pitisha pasi ndani ile. Haya, bado tena weka katika njia na ukimbilia Dennis Richard. Amempindua mtu Dennis, lakini Ali Shomari ameupeleka kwa Godfrey Mwasubugu na ameutupa mbele. Haya sasa mzee wa kazi huyo hapo Kipara nafanya kazi yake, amemtikisa mtu vizuri, bado mali wanayo. Ondoka TMA sasa, amempindua mtu Frank Ng'amba. Mpira umekwenda nje, ni kona. Anamwambia chaki ilipo weka hapo. Haya, cheza mpira, so umetaka nikusaidie? Mwamuzi amekwenda kumsaidia sasa. Ali Shomari ameweka katika nafasi nzuri, umesema katika nyavu. Aliyekuambia nani ni ngumu kupata matokeo Mwadui mbele ya Stand United, si kwa TMA Stars. Hii ni TMA tofauti mno mbele ya Maka Mwalusi. Amefanya mengi kubadilisha, lakini moja kati ya kitu ambacho amekibadilisha basi ni mabao yanapatikana. Ukicheza na TMA ya Maka basi ujue utafungwa nyingi kama ukileta masara masara. Mpira wa kona amekwenda kucheza Ali Bakari Shomari vizuri mno, ukapita bila mwenyewe, na Abdulaziz Malmus Shahame amekwenda kutumbukiza kwenye nyavu maridadi kabisa. Hili linakuwa bao la nne, bao la nne, tumbukizwa chuma ya nne. Watu wanatafuta sifa hii sasa, sifa. Mackenzie Ramadhan ameutuliza vizuri sasa. Ng'amba Frank cheza na Ramadhani, nampindua mtu Ramadhani bado yuko na boli, ameubirisha kwa uzuri kwake Ali Shomari. Haya, wanakwenda hao. Ali Shomari sasa ameweka cross upande wa pili. Shahame cheza mpira, umembabatiza mtu bado tena Shahame tena tena. Oh! Umekwenda katika nyavu tena Shahame. It's a hat trick. He? Nyie, nini kinatokea hapa katika uwanja wa Mwadui? Mama we, makosa yamemnufaisha Shahame. Mabadiliko haya yanafanyika. Mabadiliko yanafanyika kwa Stand United. Na kwenda nje Haji Saidi, Dennis Richard pia anakwenda nje. Ameweka katika njia sasa Selemani Richard. Weka cross, lakini imekuwa rahisi kwa Yusuf Abdul. Ni kama tempo ya TMA Stars na yenyewe pia imepungua, wakati Stand United ndio akionekana kusurubika zaidi. Mlima umekuwa mrefu sana. Amerejea kucheza zaidi katikati Ramadhani Salum, pande wa kulia akija Frank Francis Ngamba. Nangu Wilson cheza na Lusingo. Mudi Fundi Pasi katika njia sasa, Ali Shomari weka cross katika nafasi nzuri. Oh! Hey! Mechi imegeuka kuwa mazoezi sasa. Bao la nne hili. Bao lake la pili akiwa anafunga hii leo Frank Francis Ngamba. Wakati huo ni bao la sita kwa TMA Stars, na mabadiliko akiwa yanafanyika kwa TMA Stars. Anaonyesha ni wewe huyo, ni wewe, ni nyie nyie huyo. Mechi sasa imebadilika, imekuwa mazoezi. Hiki ndio kipigo heavy kilichowahi kutoka kwa msimu huu. Anakwenda nje mfungaji wa mabao matatu mwenye hat-trick hii leo Abdulaziz Malmus Shahame anakwenda nje. Imekuwa ni mechi ya namna gani kwa kile ambacho kimetokea dakika 90, na imewezekana imekuwa rahisi kiasi gani kupata matokeo ya ubao 6-1?
Ni mchezo kwa sababu unapopanga plani basi plani imekubali na wenzetu waliingia kwenye mfumo. Mungu amesaidia tumepata matokeo, ni jambo la kushukuru na washukuru wachezaji kwa kuzingatia yale ambayo tumefanyia mazoezi. Niwapongeze sana kwa sababu wamenipa heshima kubwa.
Nakikumbuka kile ambacho uliniambia mapema kabisa, na katika mechi mbili ambazo zilipita ulisema unafanyia kazi kwenye eneo la kushambulia. Umeridhika na hiki ambacho umekipata?
Ya wanaendelea kufanya vile, na wewe ni shahidi, umeona washambuliaji sasa wanafanya. Mentality ya wachezaji imeshabadilika. Nilisema mwalimu aliyepita alifanya kazi kubwa sana. Nilichokuwa nafanya mimi ni kuanzia pale mwalimu alipoishia kuhakikisha sasa tunayatafuta matokeo kwa sababu nataka kupanda, na ndicho ambacho nimekuwa nakifanyia kazi, kuona nini tunaweza kufanya kuelekea kwenye kupanda. Lazima tushinde mechi. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji kwa kushika mafundisho, nipongeze timu nzima kwa hiki ambacho kimeendelea sasa.
Mission Kanda ya Ziwa imekuridhisha kwa kiasi gani so far mpaka hivi sasa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni 70% mpaka sasa, kwa sababu katika michezo mitatu tuna pointi za kutosha. Tumepata sare, tumeshinda mbili, tuna pointi 7. Tuna mchezo mmoja mkononi kanda ya Ziwa, tunategemea Mungu akisaidia nayo tufanye vizuri ili tuweze kukaa vizuri zaidi kwenye nafasi.
Kila lenye heri. Anayefuata sasa ni Biashara.
Naam, tunakwenda nyumbani, tutajipanga plani kwa ajili ya kucheza na Biashara, naamini nayo itakuwa na matokeo mazuri.
Sawa, kila la heri coach.
Asante sana.
Haya, huyu ni coach Maka akiwa amezungumza nasi, lakini amerejea hapa coach. Na coach, imekuwa ni mchezo wa namna gani kwa kile ambacho kimetokea? Mmepoteza kwa idadi kubwa sana mabao.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mpira, hatujapata injury. Tuwapongeze wapinzani wetu, wako vizuri, wametuzidi. Kila idara leo wametuzidi kwa sababu ilikuwa mwanzo sie kupata goli, lakini dakika 23 wameweza kusawazisha, wamepata tena kuongeza goli. Yote kwa yote tunaenda kujipanga kwa mechi inayokuja.
Ziko changamoto ambazo zilikuwa zikionekana mwalimu, na pengine shida ilikuwa wapi kuzidhibiti? Kwa sababu kulikuwa kunaonekana mipira ya hewani ama ya juu ilikuwa inakuwa changamoto sana kwa mabeki wakati.
Changamoto ni jumla ya makosa. Tumefanya makosa, wametuhukumu. Kwa hiyo yote kwa yote mechi imeisha.
Kutokea hapa sasa mwalimu, unakwenda kufanya nini?
Tunakwenda kujipanga kwa sababu bado tupo katika kuitengeneza timu kutokana na matatizo yetu tunajua sio wenyewe. Kwa hiyo bado tupo katika kuitengeneza timu.
Kila la heri.
Asante sana.
Haya, huyo ni kocha wa Stand United naye pia akiwa ameeleza. Sasa hapa tuko na nyota wa mchezo na kile ambacho amekifanya akiwa amepata mabao matatu. Hongera sana kwa kile ambacho kimetokea, lakini ilikuwa rahisi kiasi gani kupata mabao yote haya ambayo umeyapata?
Kikubwa ni kujituma. Wakati tulivyoondoka half time, mwalimu alituambia kwamba hii mechi inabidi tunatakiwa tutulie ili tuweze kupata magoli mengi, na tuliweza kufuata mbinu zake na tukatulia, na Mwenyezi Mungu akajalia tukaweza kupata ushindi mnono wa goli 6.
Ushindi mkubwa sana huu, na kwa msimu huu ndio ushindi mkubwa kabisa. Mnajisikiaje nyinyi kama wachezaji, ukiwa ni sehemu ya wachezaji unaowakilisha wenzako?
Ya sisi kwa upande wetu tunajisikia vizuri kwa mchezo wa leo kwa sababu unatupa motisha kupambana kwa ajili ya mechi inayofuata, kwa sababu tuna mechi ngumu mbele yetu. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni chachu ya kutusaidia kuweza kufanya vizuri katika mechi ijayo na mechi zinazofuata.
Shami, mimi nataka uniambie nini ambacho Mwalimu Maka amekiweka ambacho pia kwa Ngawina Ngawina kilikuwa kionekana. Timu ilikuwa inaonekana haifungi magoli mengi sana.
Kikubwa mimi naamini kwamba kila mwalimu anakuwa na falsafa zake za kufundisha. Kwa hiyo mwalimu kaja mwalimu mpya, tumempokea sisi kama wachezaji na akaweka falsafa zake, na naamini zimeweza kufanya vizuri na tumeweza kupata ushindi mzuri leo.
Kila lenye heri.
Nashukuru sana.
Haya, huyo ni
NBC Championship League. Championship League. Highlights.